Pesa, yani hiyo pesa ndo ni kidogo. Nataka nipate kazi nyingine tofauti na hii ndo niweze kufanya hao mambo yangu.
Uko na Biblia hapo?
Natumia Biblia ya simu. Kwa simu sibebei.
Kitabu cha Zaburi 127 verse 1, Biblia inasema Bwana asipojenga nyumba, wanaojenga wanafanya kazi. Bwana asipolinda nyumba, wanaolinda wanafanya kazi bure. Sasa wewe ukitaka Mungu akusaidie kwa urahisi, hiyo nyumba kuanzia leo anza kumwambia Bwana, hii nyumba nimekukabidhi wewe, naomba unijengee. Na pia katika huu mjengo ninakuwekea sehemu ya chumba moja, nyumba moja, room moja ambayo nitakuwa ninautafuta uso wako. Hiyo nimeiweka wakfu mbele zako, ni sadaka yako.
Amin.
Mungu akisikia hizo habari huwa yafurahi sana. Unajua lazima niwafundishe. Yeah. When God anasikia hizo habari huwa anafurahi sana.
Eh,
Maana huwa anasema katika nchi yangu hii nimepata mtu mwenye moyo kama wangu. Okay.
kabisa.
Yeah, that is the easiest way. Hautang'ang'ana, utaanza kuona Mungu anafungua milango automatically. Utaanza kuona Mungu anakushangaza. Kwa hivyo lengo kubwa hapa, it is all about wewe usurrender kwa Mungu and then God will do the rest.
Amin, amin.
Not even about eti kupata kazi nyingine. Hata hiyo hiyo kazi hiyo hiyo Mungu anaweza fanya maajabu nayo. Anaitwa Mungu, mawazo yake sio kama yetu.
Ah, kabisa.
Cha muhimu ni wewe umruhusu yeye akujengee hiyo nyumba.
Eh,
Simple as such.